Unajua na unaelewa vizuri tu.
还要欺骗自己
Kwa nini unataka kujidanganya mwenyewe?
啊！
Mimi na wewe ndoa yetu ni uongo. Ndoa ya uongo, ndoa feki. Sasa kwa nini unajidai unanipenda? Unanipenda feki mimi, unataka kuniletea miuzauza?
你出去吧，
Tafadhali naomba nenda nje.
我想一个人待会儿。
Tena nahitaji kukaa peke yangu kidogo. Kwa hiyo nenda nje. Huyu ni mume ambaye amemuoa huyu mke na wana miezi 6, hajawahi kushiriki kitanda chao hata siku na moja. Binti aliolewa kwa mchezo, ina maana kuna mechi ambayo ilisababisha mwanamke aolewe na huyu General Fu. Mtoto wa kike kutoka North Riani anasikia kizungumkuti pale ndani. Bwana anageuka, anamkuta Rongli, hali yake ndio hiyo tena.
你别吓我，荣乐。
Usinitishe Rongli, tafadhali. Binti alizimia. Akaitwa daktari kuja kumtakia afya yake, kumjua kwamba anaendeleaje.
大夫，
Mkuu, dokta,
大夫，我夫人到底得了什么病？
ana shida gani mke wangu jamani? Mbona haamki?
将军，夫人的病
General Fu, mke wako ana ugonjwa.
虽弱，
Ana ugonjwa ambao ulikuwa unamsababisha kupoteza kumbukumbu. Sasa hii itamsababisha kuzimia.
心理上的
Hii ni psychological. Inaweza kusababisha kumletea maradhi mengine ya kuwa kuzimia zimia. Anatakiwa apate dawa ambayo itamtibu mapema sana.
人调理身体。
Ukumbuke binti kumbukumbu zake zilipoteaga na hata yeye mwenyewe hajajua babake ni nani wala mamake ni nani. Yukogo tu amelalaga hapa. Kwa hiyo anatakiwa wamtendee anachokitaka ndo anaweza akakaa vizuri. Basi akasema asante mkubwa. Dokta alikuwa anatoka nje, kwa hiyo cha kufanya wao hawana zaidi ya kumsubiria tu huyu binti amke, wampe anachokitaka, wampatie furaha, ndio maana yake.
下次雨夜长谈应该与你无关。
Pamoja na kumpenda kote, General Fu alidondokea mapenzi na huyu mtoto wa kike wakati walikuwa wamefanya ndoa ya mchezo au ndoa ya kuweza kulizingua taifa.
我今
Ndoa yao ilikuwa ni ndoa ya, yani ndoa feki. Lakini sasa bahati mbaya mwanaume amedondokea, ameteleza, ameslide kwenye mapenzi ya bibi Rongli. Kuchomoka imekuwa shida.
这相思
Yaani kateleza kwenye shimo la tope ambaye limemvuta mpaka kiunoni. Sasa kuchomoka ni kizaazaa kizito.
你可
今天无忧哥哥赶过来救公主姐姐的时候，他那焦急紧张的样子，还是我从来都没有见到过。
Prince Cheng naye akiwa na bibie, kila mmoja anazungumza, anasema ujaji wa huyu Rongli, yani aliporudi tu brother wanamuita Prince Lee, Rongli anaonekana kujiletaleta.
没有公主怎么会这种散象？
Brother huyu hakika hata angeendelea kukaa huko basi binti asingekuja, lakini kurejea kwake alionekana kurejea ni kuja kuja naye.
我七哥的，
什么误会？
Anasema lakini naona ni misunderstanding, hao watu wanaonekana kupendana.
他一听无忧哥，
Na hakika bado sijamaliza kujua ukweli wa haya mambo.
他的心会不会
Kama kaka asingerudi basi binti naye asingetoka nje ya jumba la bwana General Fu.
哎起，实在是太可惜了，
Kiukweli hii imekuwa sasa ni jambo lisilo julikana, yani mapenzi yao hayagusiki sasa, yani huwezi ukasema unayapindisha.
却不能够在一起。
Hakika wanapendana na wanastahili kuwa pamoja hawa watu.
主人呢？
Nasema jamani, kwa nini sasa?
所以啊，我们就千万不能重蹈他们的覆辙。
Kwa hiyo hatuwezi kufanya kusema wao wana makosa au jinsi ambavyo maisha yalivyoenda mpaka sasa. Sisi tukae tuwaombee Mungu basi wawe na maisha marefu na yenye baraka tele. Jamaa alikuwa anasikia yeye ndo Prince Lee mwenyewe, huku akicheki kidonda alimkomboa binti alikuwa anakatwa jambias.
怪相存太晚。我送缘分到岸，心头清醒过来。
Huyu naye yuko akipuliza dawa, lakini alivyoambiwa ni kwamba binti ana matatizo makubwa.
三千河水，
Amekaa analia tu maskini.
一相几烟花，这相思。
Aliyekuwa mlinzi wa binti naye amefika, naye anampendaga huyu dada, ameungua kidole. Yaani bana, mapenzi kitu cha ajabu sana. Kama mapenzi yangekuwa tukiambua gwaride ile mguu pande, mguu sawa nyuma geuka, alafu kila mtu amfuate anayempenda, watu wangekimbizana sana. Kila mmoja angemkimbiza anayempenda yeye, hatimaye sasa ingekuwa ni vurumai mbio, kila mtu angekuwa anamkimbiza anayempenda, basi na anayempenda anamkimbiza anayempenda. Alimletea dawa akamwekea hapo pamoja na kitambaa hicho kwa ajili ya kumtakia kidonda chake kilichoungua pamoja na mguu ambao alikuwa ameumia, kwa sababu ile vurumai ilikuwa nzito kweli kweli.
中间老，冷暖皆看穿世间无面可道，
General, tafadhali naomba unipatie mimi nimlishe princess.
公主吧，
Amezimia siku ya tatu leo bado hajaamka. Kwa hiyo ina maana siku tatu zimepita mtoto wa kike amelala pale.
慈悲忘忧，为你饮尽苍老。
你们先下去吧。
Unaweza ukaondoka tu. Sawa General Fu. General hajakubali kabisa mtu yoyote akae karibu na binti isipokuwa yeye mwenyewe. Alikuwa anamshika mkono, anampenda sana mwanamke. Huko anamwambia Rongli, tafadhali
到底是你在惩罚，
usiniadhibu mimi hivyo.
还是上天在惩罚我？
Au ni mbingu ndio inaniadhibu mimi?
这样对不起，
Kwa nini sasa? Sema siwezi kuwa na wewe ukiwa katika hali ya namna hii.
你能醒过，
Amka tafadhali, amka. Ni hukumu ukiwa umeamka. Sitojali kwamba hunipendi mimi.
哪怕你会离开我，甚至恨我，
Sitojali kwamba au unanichukia.
我都无所谓，只要你能醒过来。
Na sintojali kwamba ulishawahi kuaga na mtu fulani, au sintojali kwamba kuna mtu unampenda. Binti akiwa amelala hapa ni kama njozi inamuingia. Anakumbuka kama kuna nyimbo ambazo alikuwa akimwimbia mtawala katika miaka iliyopita. Kumbukumbu za mtoto wa kike Rongli, kumbuka zimepoteaga kabisa, hazipo. Anakumbuka kitu ambacho kinamuingia kichwani, anapata fahamu.
公主醒了。
Princess ameamka.
荣兰，
Rongli anashtuka, anachomoa mkono katika mikono ya General.
你有没有觉得哪儿不舒服？
Unajisikia vizuri au unajisikia vibaya?
来，
Njoo niache.
灵月，
Luyang, niinue. Hataki kabisa General amguse.
你要是不舒服的话，要不要我叫大？
Kama ujisikii vizuri, nimwite daktari.
怎么了？
Nini kimetokea kwangu?
哦，好了，迷了3天3夜，
Princess, ulizimia. Yaani umezimia siku tatu usiku na mchana.
寸步不离。
General Fu kamwe kuondoka hatua moja mbebe karibu na wewe. Amekaa kuanzia umezimia mpaka sasa.
要不这样吧，
Vipi kuhusiana na
好好照顾夫人。
bibie, mtizame. Ngoja mimi nikaangalie mambo ya msosi.
我先走了。
Ambia sawa. Anaondoka ghafla, anakutana na kamanda huyo. Amenuna. Yaani unakaa na mtu siku tatu alafu ameshtuka kutoka kuzimia kwake anakufukuza.
昏迷了3天3夜。
Anasema siku tatu umelala bibie. General Fu kuondoka usiku na mchana amekaa na wewe. Basi tunakuja Tankuli Garden upande wa pili.
公主，
Princess Rongli, Miss Chen Yi amefika. Miss Chen Yi unamuita.
我听他们说你昏迷3天了。
Nimesikia kwamba ulikuwa umezimia, ila kwa sasa niko salama.
我没事，你先下去休息吧。
Asema Lieng, pumzika kidogo. Huyu ni mfanyikazi wake wa ndani. Basi wakaketi wakaanza kupiga stori zao za kike.
小姐，你没事吧？
Uko sawa?
我听灵月说你和副将军，
Maana Luyeng aliniambia kwamba General Fu alikuwa anabishana na wewe kimaneno.
我半生的归
Anasema jumba la General kwangu mimi limekuwa kama sehemu fulani niunguza hivi.
天地之大，
Hii dunia ni kubwa kweli, lakini sina mahali pa kwenda na wala sijui nyumbani kwetu ni wapi. Sijui niseme nini. Waambie usiseme hivyo bwana.
只不过你忘记家在哪。
Sisi wote ni mali ya Mungu, kwa hiyo hata usiwe na mashaka. Ambia sawa, lakini inastahiki hata nimjue baba yangu, nimjue mama yangu, nijue sehemu ambayo nilizaliwa au nijue hata tarehe yangu ya kuzaliwa.
梦到越清，有吗？说不定可以想起更多东西。
Usiku huu binti, ile njozi ambapo alikuwa anaiota ni kwenye jumba moja hivi ambalo alikuwa akikaaga mzee mmoja ambaye alihukumiwaga kifo yeye na mtoto wake. Kama unakumbuka, waliuawaga akiwa jela. Alikuwa ni waziri wa hili taifa. Lakini ile jumba binti ni kama kuna kitu linamkumbushaga kila siku. Alipofika kwenye jumba hili alimkuta kuna mtu anabembea. Hana wasiwasi, ni usiku wa manane na amevalia kininja ili asionekane, kwani anakuja kwa ajili ya kurejesha kumbukumbu zake kwenye hizi kengele ambazo huwa anaziota kila siku na hazikumbuki. Lakini kuna mtu mwingine naye amekaa hapa hapa kwenye ile kengele.
Hizi kengele na bembea hii zinamfanya anahisi kitu ambacho hakikamiliki vizuri kwenye hisia za ubongo wake. Ni kama anakumbuka alishawahi kuwa anaimba nyimbo ya kumwimbia baba aende vitani na arudi. Huyu mtu naye amekaa kwenye ile ile bembea ya miaka yote ambaye kumbukumbu zake binti hazikamiliki. Huyu mtu akamwaga shangso wine hizi. Hizi ni wine za kumtakia mtu, yani huko alipokuwa ameendaga, yani alipokufa. Anasema si shangso shilingi wine hizi. Hizi ni za kumtakia mtu kama zile Latin, yani kumtakia rehema na amani, ndivyo wanavyomaanisha wao. Basi akachukua mianzi miwili ambayo ilikuwa ina maji. Hii mianzi ndio ufunguo katika hili jumba. Nafikiri una kumbukumbu vizuri. Yaani maji ndio ufunguo wa nyumba hii. Kuna sehemu ukimwaga maji ukibonyeza tu nyumba linafunguka. Unakumbuka vizuri, akaenda ile sehemu husika akamwaga kwenye kipande cha tiles karibu kabisa na mlango wa garden, akaminya minya na hapo. Kimwaga tu maji namna hii, mlango ule kule unafunguka ambao unaonekana ni ukuta huo mlango. Basi moja kwa moja alipozama ndani huyu mtu aliyefungua mlango, nyuma yake kuna mtu alikuja, akashikia mtu anapita, yani chap. Hawa watu wanaonekana wote wana nywele ndefu, kwa hiyo ni wanawake, wamefunika nyuso zao. Anasikia kwa mtu kapita mzee, yani anapita na buku kwenye kioo. Sasa anamuona live, huyu hapa amemkataa. Sasa zikaanza kupigwa mzee ngumi za watoto wa kike, yaani wanavyohema tu wanakuhenya, unajua hawa ni wa kike. Funua, anakataa. Nani anakubali kufunuliwa macho kwa macho? Hapo kazi. Watoto wa kike wanazichapa balaa. Mzee pigwa mzee gurudumu la vile. Mzee ni kabati la vitabu. No! Haha, ni kimbembe. Nani na nani na nani ni nani? Kasolewa mzee na stop kiki, wapi amegoma. Piga pa mzuki achomoe kitambaa, hakuna. Hakuna. Se, bahati nzuri amechomolewa kitambaa, kugeuka mgongo hajageuka nyuma, ni mbele mazima. Akatembea mbele. Sasa anajiuliza nani huyu? Yule ambaye alikuwa na likatingi paa kichwani, yeye ndo akabaki na kitambaa cha mwenzake cha uso. Hapo sasa ndiko palipungua shoka na mpini ukabaki. Hajamtambua ni nani, kwa sababu alipomfunua kitambaa aligeuka akampa mgongo na akakimbia mazima bila kugeuka. Ina maana akatembea mbele mazima. 76 hii hapa, hii ni sehemu ya 76. Sasa tunakwenda 77. Pale pale tulipoishia ndiko ambako tunasonga mbele. 77 hii hapa. Twende. Sasa tunamaliza kabisa, haiko mbali picha. Tunamaliza finally, alafu tunafanya mambo mengine. Najua mtu akidandia picha yako au akiwa anatangaza picha ambayo unayotangaza wewe, wewe ndio utajua wewe ni nani, alafu na yeye ni nani, na watu wengine watajua. Unajua sio lazima mtu aibishwe. Kwa hiyo mwache mtu mwenyewe ajiaibishe mwenyewe. Kwa hekima na taazima kabisa, wacha tusonge mbele katika sehemu ya 77 hii hapa.
想念是。